This is it. This is it. Jicho lako liangalie Marekani. Ni kama vile Mungu amejua haya ni majira ambayo Marekani inaelekea kushambuliwa. Nisikilize vizuri. Mungu amejua ni mazingira ambayo Marekani inaelekea kushambuliwa.
Shambuliwa.
Hivyo anaanza kutengeneza mazingira ili kumaliza mvutano kati ya Israel na Iran kwa muda huu. Tenda pamoja. Huu mvutano kati ya Israel na Iran unaweza ukapelekea Marekani kupigwa.
Amen.
Narudia tena. Yaani for the first time Marekani ndo watajikuta wamepigwa. Na wanapigwa kwa njia nyingi. Marekani kuna muda wanapigwa, watu wanaingia, wanalipua bomu wakiwa ndani. Kwa sababu akiingia Kamala Harris, kumbuka, wakimbizi, watu ambao immigrants wanaingia sana Marekani kutoka mataifa mengine.
Yes.
Kwa wataingia watu ambao sio. Kwa Marekani ni kipindi ambacho Mungu ameshaona Marekani inaelekea kupigwa. Kuna namna ambayo attack. Kwa Mungu anatengeneza mazingira fulani, naongea kwa lugha nzuri tu hapa. Kati ya mvutano wa Israel na Iran upoe tena kidogo. Israeli mpaka sasa hivi hawajajibu. Kwa kama unanisikiliza, listen to me careful. Neno la kinabii ni hili. Sawa? Naliongea sasa hivi, sijawahi kuliongea lakini naliongea sasa hivi.
Amen.
Na tunavyozidi kwenda mbele, we'll keep tunaweka shading light. Sio tena swala la kuangalia Israeli atapigwa, Iran atapigwa. Macho yako anza kuangalia Marekani. Narudia tena. Israeli imepigwa mara kadhaa, sio jambo la kushtua. Kupigwa Israeli sasa hivi tunaanza kuona ni kawaida.
Yes.
Bomu limeenda Israeli imepigwa na hata dunia imeshaanza kujua inatokea. Lakini siku mtasikia Marekani imepigwa, ndio watu watashtuka. Na hizo siku ziko mbele yetu. Tunaenda pamoja.
Amen.
Kati ya vitu vingi ambavyo naweza kuambia, moja ya neno ambalo nakusii, prophetic warning. The prophetic warning that I'm giving is that there is an attack on United States of America. In the spiritual realm, you can clearly see an attack. Unpredictable. Something they don't expect. But based on the leaders they are going to elect, you can tell. Kutegemea na marais ambao wataenda kumchagua, unaweza ukajua kabisa. Kwa nini nimeongea shambulio Marekani? Macho yenu yasibaki Israeli na Iran. Your eyes should not stay on Israel and Iran. Sawa?
Amen.
Look at United States of America. Something is going to happen. Remember, whilst it looks like a political war, ni kama inaonekana vita fulani ya kisiasa na mambo ya siasa and all that. This is also religious. Hii pia ina udini ndani yake. Kumbuka hilo. Kuna nini?
Udini ndani yake.
Kuna udini ndani yake. So pray for America. Pray for Donald Trump. And watch and pray. Huu muda tunaenda kwenye uchaguzi mpaka tunafika. Watch and do what? And pray. That's it.